Habari wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu pendwa, na leo tunaenda kujifunza mambo 7 ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa muziki ya secular ambaye ndio anaongoza hapa nchini Tanzania. Vile vile ni msanii ambaye anajulikana na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tunaenda kujifunza mambo ambayo tunaweza kuiga kutoka kwake nasi tukajipatia maendeleo ya mafanikio katika namna moja au nyingine katika mambo ambayo tunafanya kila siku. Kwanza ni bidii ya kazi. Diamond Platnumz ni msanii mwenye bidii ya kazi, kwa maana ukimwona hata katika kazi zake basi ni mtu ambaye anajituma, si mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa mazoea, si mtu ambaye anapenda kitu chake au jambo lake akiwa analifanya basi liwe ni jambo la kawaida au jambo la kubezwa. Ni mtu ambaye anapenda kufanya ile kazi anayofanya kwa bidii ili kuhakikisha kwamba basi fans wake wanafurahia kazi yake na siku nyingine basi wamhitaji katika kazi zake. Kitu cha pili ni kuwekeza. Huyu ni msanii ambaye amewekeza katika nyumba, amewekeza katika biashara kama television na radio. Na vile vile ni msanii ambaye amewekeza hata katika production ya muziki. Kwa hivyo kama Watanzania wengine basi ambao tunafanya kazi, haijalishi unapata kipato kidogo, unapata kipato cha kati au kipato kikubwa, basi kuwekeza ni vizuri, kwa sababu leo utakuwa katika hiyo kazi unayoifanya, lakini kesho ukiwa haupo katika hiyo kazi ambayo unaifanya, basi ule uwekezaji utakusaidia. Kitu kingine ni kwamba kutokujikweza. Wengi tunafahamu kwamba huyu ni mwanamuziki ambaye anaheshimika nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini huwezi kumkuta akisema kwamba mimi ni bora kuliko yule, mimi ni hivi ni hivi. Ni mtu ambaye hana ile attitude ya kujikweza. Na kitu kingine ni kwamba anaheshimu wanataaluma au professionals. Tunaweza kumwona kwamba katika kazi zake, katika studio yake, ama ajili mtu ambaye ana profession ya muziki, ya produce production, lakini hata katika usimamizi basi wa kazi zake, kwa mfano katika Wasafi TV, Wasafi Radio, ameajiri professionals wa habari na professional mambo mbalimbali kama wasibu, ili kuhakikisha kwamba kazi zake zinaenda vizuri. Na hivyo pia katika kazi yako basi hakikisha usiende tu hivi kawaida kawaida. Pale ambapo utahitaji basi mtaalamu, basi ni vyema basi ukapata ushauri wa kitaalamu au ukafanya kazi na mtaalamu ili kazi zako zianze kwenda vizuri. Kitu kingine ni kwamba anapenda kufanya kazi kitimu. Unaweza kuona kwamba anafanya kazi in teamwork, yani hawi creative, hafanyi kila kitu peke yake, bali anafanya kazi katika team. Kitu kingine, anapenda kurudisha kwa jamii. Tunaona kwamba anasaidia watu mbalimbali kule Tandale hapo kwa anaishi. Tunaona kwamba alifanya ukarabati kwenye nyumba za majirani kule ambapo alikuwa anaishi, lakini vile vile wahitaji mbalimbali, wengine alilipia kodi na wengine basi aliweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mtu ambaye anarudisha kwa jamii. Na kitu kingine ni kwamba ana nidhamu ya muda. Ukifuatilia Diamond unaweza kuona kwamba katika interviews ambazo alikuwa anaitwa katika sehemu mbalimbali, tunaweza kuona kwamba alikuwa anazingatia muda kuwahi, na vile vile kuhakikisha kwamba ile thamani ya muda ambao amepewa katika kufanya kazi yake fulani au katika show basi anaitumia vizuri. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu na muda, na ukiwa na nidhamu ya muda basi utajenga mahusiano mazuri ya kibiashara na mtu ambaye anafanya biashara. So tunahakikisha kwamba katika kazi zetu za kawaida tuwe tumejiajiri, tumeajiriwa, tuhakikishe kwamba tunafika sehemu ya kazi mapema, tunawahi, na vile vile tukiwa kazini basi tuonyeshe thamani ya ule muda ambao tunakuwa tupo kazini. Tufanye kazi kwa kujituma, tufanye kazi basi bila kupoteza muda. Ni vyema basi ili kuhakikisha kwamba tunajipatia maendeleo. Haya ni mambo ambayo nimeyaorodhesha, mambo 7 ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa msanii Diamond Platnumz mwaka huu 2022 ili tuweze kufanikiwa. Lakini kama kupitia video hii umejifunza kitu, labda ulikuwa na swali, basi naomba comment hapo chini ili tuweze kushauriana zaidi. Mimi ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.